Love Intention.
Mapenzi, ah, Mawarda.
Mahaba.
Naam, katika siku nyingine iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, leo hii katika channel yetu ya Molito Updates tunawaletea nguli wa misemo. Hawa washikaji ni wataalamu sana katika article. Leo nataka niwaonyeshe upande wa pili katika mazungumzo. Kwa umoja wao wanaitwa Kaisese, yani Kaisar pamoja na Azizi Kasese. Mada ambayo iko mezani ni hivi: kwa nini wanawake wanapochiti ni ngumu sana kukamatika na mwanaume anapochiti ni soon tu anaingia mtegoni? Kwa nini wanawake wanaweza kuhaidi mpaka wasikamatwe kirahisi, na kwa nini wanaume wakichiti tu wanakamatika kirahisi? Na tunasema kwamba wanaume wako smart sana kuliko wanawake, lakini kwa nini kwenye kuchiti wanaume hatuko smart kuliko wanawake? Naomba nianze na Kasese atuelezee imekuwaje kwaje hii.
Kwanza asante sana kwa hii nafasi azimu kabisa ya kuzungumza mada ambayo tunaishi nayo mtaani. Ni mada ambayo imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo kweli vimetokea. Tunaambiwa kuwa wanawake sio wazuri katika swala la kuficha mahusiano, wakipenda sehemu fulani lazima utajua tu kuwa anachiti. Sasa inawezekanaje kuwa hao wanawake ambao sio wazuri katika kuficha hisia zao wakichiti wao ni ngumu kujulikana, tofauti na sisi wanaume ambao tunaonekana ni wazuri sana kwenye kuhide? Tukichiti sisi tunajulikana haraka. Ni mada nzuri, kwanza nikupongeze.
Okay, shukran.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho napenda kuanza, naomba nianzie mbali kidogo, nianzie nyuma kidogo, jinsi ambavyo mwanaume na mwanamke wameumbwa katika maana ya asili.
Yeah, okay.
Mwanamume aliumbwa kama kiumbe mwenye logic, mwanamke akaumbwa kama kiumbe ambaye anaongozwa na emotional, hisia. Nikisema logic maana yake ni kuwa mwanaume anaweza akakupenda sana, ni mwanamke mzuri sana ambaye akipita mtaani anasifiwa sana kuwa wewe una mwanamke mzuri sana, lakini kama anagundua kuwa ule uzuri wake ndo tatizo lako, mwanaume anaweza kumwacha huyo mwanamke ambaye ana shepu nzuri, sura nzuri, marafiki zake wote wanamsifia, lakini kama uzuri wake ule ndo tatizo lake, labda ana kiburi, ana nini, anaweza kumwacha bila kuathirika na chochote.
Hiyo logic sasa.
Hiyo ni logic.
Okay.
Mwanamke ni kiumbe ambaye yupo emotional, anajua kuwa hapa ni mahusiano ambayo hayana kesho nzuri, hapa nadili na mahusiano na mwanaume ambaye hajatulia, lakini ana uwezo wa kuendelea kung'ang'ania. Anahitaji zaidi ya sababu milioni kukubali kwamba hapa sipo sehemu salama. Kwa tunakubaliana kuwa mwanaume ni kiumbe wa logic, mwanamke ni kiumbe wa emotional.
Hisia.
Kinachotokea ni kipi? Mwanaume kiumbe wa logic huwa anachiti na mwanamke kiumbe mwenye emotional.
Tamu.
Mwanamke kiumbe mwenye emotional huwa anachiti na kiumbe ambaye anatumia logic.
Logic.
Kwa mwanaume kwake ni kitu cha kawaida kuwa sawa una mahusiano yako, sawa upo na Kaisari mnapendana, mimi nataka nafasi yangu katika muda mchache ambao mnagombana na Kaisari. Wanaume kwetu sio issue.
So hivyo yeah.
Umekuja home, una mahusiano yako, upo pembeni, kabla ya kila kitu nakwambia ongea na mwanaume wako, akikupigia pokea simu. Kwetu sio tatizo. Wanawake wanadili na mtu ambaye anatumia logic. Kwa wanaume sisi tunadili na mtu ambaye anatumia emotional. Mtu anayetumia emotional, tatizo lake ni moja tu. Akishaingia kwenye mahusiano anataka kuichukua nafasi ya hata aliyemkuta.
Fact.
Mwanzoni aliingia kwenye mahusiano akijua kuwa Kaisari ana Rozi tayari. Kaisari mwanzoni alimwambia kabisa kwamba sikiliza, Mwajuma anajua unanipenda sana, lakini mimi tayari nina Rozi. Mwajuma mwanzoni kwa sababu anamuhitaji Kaisari, anamwambia poa, tuna Rozi wako. Akili yake ikimwambia kuwa mimi Rozi nitamtoa kwa vitu nitakavyovifanya kwako.
Nitatoa.
Anaingia kwenye mahusiano, Kaisari amemkataza kuwa bwana, sikiliza, tumuheshimu huyu Rozi, nampenda sana. Mwanamke anamuonesha kwa katika lugha ya face ya body language, anamuonesha ni kweli nimekuelewa, lakini katika matendo anamuonesha kwa sababu ni kiumbe wa emotional. Kinachotokea ni usiku umelala, anajipiga selfie, anaposti. Kinachotokea ni umetulia zako, anaweza kukuanzishia drama za kilio kwamba mimi sipendi unavyoendelea kuwa na mtu mwingine. Kinachotokea ni yeye anaongozwa na emotional. Kwa hiyo kinachotokea, hadithi yetu sisi na wao inatofautiana ni kwa sababu sisi ni watu wa logic, tunadili na mtu wa emotional.
Wanatuchoma haraka. Wao ni watu wa emotional, wanadili na mtu wa logic. Sisi tunawalinda kwenye mahusiano yao, wao wanataka crown ya mimi ndo mke kwa huyu jamaa.
Ngoja kwanza. Kwa issue sio wanawake kwamba ni smart kuficha na wanaume ni wadhaifu, ni kwamba sisi kwa sababu tunatumia logic tunapambana sana kuwaficha wao madhaifu yao.
Yes.
Kimfano kama wewe ukiwa unatembea na mke wa mtu, mumewe kujua ni kazi kwa sababu wewe unalinda.
Wewe una logic, unamwambia kabisa kuwa mimi nitakuwa nakutumia message ya doti mbili, nikikuwekea doti mbili manake nataka tuongee. Mwanamke hataki hilo. Umemwambia mimi na mke wangu nyumbani, lakini kuna muda tu usiku anapiga hiyo simu na anataka muongee video call.
Na ukipokea tu anaanza I miss you, usiku ushakuwa mkubwa na hapo kitanda nakiona kikubwa bila wewe.
Sijui unanielewa. Okay, tunatakiwa tukubaliane kuwa sio kuwa wapo smart, wanadili na mtu ambaye yuko smart zaidi katika engo.
Nitarudi kwako Kaisari, unaionaje kwanza?
Jambo limekaa tight kidogo. Sasa nilikwambia usimpe mic huyu atamaliza kila kitu. Sio, unaelewa?
Sasa kagusa kile ambapo unafikiria.
Sema mada nzuri kwenye swala zima la kwa nini mwanaume akicheat ni rahisi kujulikana na mwanamke kama atachagua kucheat huwaga mara nyingi ni very tough sana kujulikana. Sio maana yake ndio point. Pointi kubwa hapa ni kuna kauli wazungu wanasemaga, if woman loves she loves for real. Yani mwanamke huwa akipenda anapenda kweli.
Napenda kweli ya.
Manake katika hawa wawili tumegundulika kuwa ikitokea mmoja anapenda kweli, kumbe mmoja muigizaji. Na kama kashajulikana mpenda kweli ni mwanamke, kimsingi mwanaume amewekwa kwenye kitengo cha we upendagi kweli, ila we unatamani sana. Yani we vitu vyako huwaga ni vya unataka kitu ukifanyie kazi yako, ukimaliza nacho una uwezo kumaliza nacho, na haijalishi kile kitu ni kizuri kiasi gani, taondoka hiyo eneo. Sasa basi dunia ilivyoumbwa, vitu vya ukweli havifichiki milele. Yani mtu akiwa yuko real, hata mkimkataa sasa hivi, kesho kutwa kule kuwa kwake real kutawaumbua nyie ambao hamko sahihi. Hii ndo imebeba dhima ya mwanamke baada ya kujulikana kuwa yeye ndo kiumbe ambacho kinapenda kweli, basi ule ukweli wake ndo unamsababishiaga mara nyingi aweze kuwa kwenye nafasi za kugundua kuwa hapa nachitiwa kirahisi, kwa sababu yeye yuko kwenye ukweli. Kwa sababu yule ambaye kamchiti, kama tunakubali mpenda kweli ni mwanamke, manake kumbe aliyemchiti ndio sio mpenda kweli, ndio maana kachiti. Inawezekana wawili wote wakachiti, lakini akichiti mwanamke na akichiti mwanaume, kuna namna, hii ni fact sio opinion. Wanawake huwa wana kawaida ya kujuta wakichiti. Mwanaume mara chache sana kujuta akichiti, kwa sababu mwanaume kwake cheating ameibeba katika engo ya kama maumbile yangu, na anaweza nikachiti huku nikiwa bado nampenda mke wangu. Mwanamke anaibeba kama leo mwanaume wangu kaniumiza sana, ngoja niende nikachiti na fulani, sio kwa sababu nampenda, ni kwa sababu tu kuna namna hisia zangu zimeniongoza kuwa natakiwa nimpunguze hasira, nipunguze maumivu niliyopewa kwa kuchiti na huyu. Kwa hiyo katika hali hiyo bado mwanamke anaendelea kubaki kuwa kwenye nafasi ya ukweli wake, afu sisi tunabaki kwenye nafasi ya kurukaruka. Katika hilo basi ndo linakuwaga mara nyingi linamsaidia sana huyu mwanamke kuwa ule ukweli wake unamfanya awe anaweka doti zake muhimu ambazo kimsingi kabisa, pamoja na kuwa Kasese amesema sisi tunatumia logic, ni kweli, mwanamke anatumia hisia, ni kweli. Katikati ya hisia zake kuna ukweli wa kupenda kwake. Katikati ya hisia zake na kwa kapenda kweli, haijalishi ni nani, anaweza kumpenda hata mume wa mtu, lakini kampenda kweli, kwa sababu hatujui mahusiano yake muda huo yapo.
Hapo vipi yo?
Ndo ile kauli tulizungumza na ubwana juzi kuwa mwanamke ana uwezo wa kuondoka kwa mumewe kwa sababu kachiti, lakini akaenda kudeti na mume wa mtu.
Akaenda kuishi maisha ya uchepuko.
Yani akatoka kwenye kuwa main akaenda kuwa mchepuko. Safi kabisa, na kwake isimuumize, ni kwa sababu ni kiumbe kinachoongozwa na hisia, akili yake inamwambia natakiwa nipate amani muda wote. Umeelewa vizuri? So katika hali hiyo basi tunambeba mwanamke kama kiumbe ambaye hisia zake zikijumlishwa na ukweli wa kupenda kwake kunamfanya ajiwekee secure nyingi ambazo zinafanya anase haraka sana mitego yake, ambayo mitego yenyewe ndo sisi. Kwa sisi katika mambo yetu tunaofanya, tunakuwa tunafanya vitu kwa kutumia hizo logic, tunafanya vitu kwa kutumia hayo matamanio, kwa sababu tunagusagusa tukiwa tunaamini kwamba tutagusa huku tunalinda, tunagusa huku tunalinda, kumbe hatujui kuwa tunayemlinda katupenda kweli. Mtu akipenda kweli anakuwa yupo kwenye usahihi. Mtu akiwa kwenye usahihi, dunia nzima inashirikiana kumthibitishia usahihi wake.
Kwa sababu dunia imeumbwa kwa ukweli. Ndio maana mtu anayedanganya na mtu anayesema kweli, anayedanganya ana uwezo wa kufanikiwa, lakini kwa muda mfupi. Msema kweli hata kesho kutwa dunia ikitaka kubadilika, ukweli wake utakuja kumtetea. Kwa hiyo kimsingi ili swala halipo kwenye jambo lolote zaidi ya kuwa mmoja akasema kweli, ndio huyu mtumia hisia, alafu huyu ambaye anatumia logic pia ni mjanja mjanja. Umeelewa vizuri? Logic anatumia na mjanja mjanja kwenye kulinda linda vitu vyake. Ujanja wake unakuja kumponza kwenye ukweli wa huyu, kwa sababu tukitaka tuulizwe mwisho wa siku hatuwezi kusema mjanja kafanikiwa kuliko ukweli. Itakuwa sio dunia hiyo.
Yeah.
Dunia inataka mkweli ndo afanikiwe. Kwa mwisho wa siku mwanamke huwa anafanikiwa kwenye kujua kwa haraka kuwa mume wangu unanichiti, kwa sababu doti zake zinakuwa mara nyingi zipo real. Hiyo ndo point yangu.
Kimfano mimi naomba niweke hii moja kwamba asijamalizana naweka sasa. Ni wanavyosema kwamba kila kosa linalotokea duniani mwanaume anakuwa victim. Kwa hapo tunaipa usahihi kwa sababu sisi ni wajanja janja, wanawake ni wa kweli.
Hilo umeona limekaa kigeneral sana, limekaa kwenye mada nyingi, halijakaa kwenye usaliti peke yake, si ndivyo? Yaani halijakaa kwenye mwanamke kasaliti, limekaa kwenye kesi, limekaa kwenye hata barabarani tu, ikitokea mwanamke ndo anaendesha pikipiki afu mwanaume ndo aliyegongwa, kimsingi watu wakija wataanza kudili na mwanaume, yaani mgongwaji ndo utadili naye. Hii sasa ni dunia ilivyotengeneza. Dunia imemtengeneza mwanamke kama kiumbe dhaifu. Hii ni nature. Kiumbe dhaifu ambaye anaonekana muda mwingi sana yupo kwenye usahihi, afu mwanaume ametengenezwa kama kiumbe ambaye yuko kwenye hatia anytime, mpaka pale ambapo hatia yake itakuja kujulikana kuwa sio hatia. Lakini mara nyingi kuna jambo moja tushaye kuzungumza katika engo ya mnasikia kuhusu kuundwa kwa NGO au mashirika yote ya kumtetea mwanaume duniani, tunazungumzaga sana hizo.
Yeah.
Hakuna mashirika, lakini ya kumtetea mwanamke, watoto na wazee yapo. Kwa nini? Ni kwa sababu dunia inatengeneza huu mfumo na dunia kuna namna imeshakubalika hiyo hali. Kwa hiyo kwa mujibu wa jambo lako uliloleta sasa hivi Molito, hilo sio swala la kuchiti, ni swala la the way nature inataka ku maintain hiyo situation, na huko tunakoelekea vita imekuwa kubwa sana kwenye majumba, kwenye familia, kwenye koo, kwenye nini. Vita sio kwa sababu ya uongozi kwamba tunatakiwa mwanamke, mwanaume, nani. Vita ni mwanamke anatakiwa apewe usahihi kwenye jambo lake, na ukimuingilia, ukimuinterrupt kwenye hilo jambo, haijalishi umemuinterrupt kwenye ukweli, wewe unaanza kuwa sio sahihi kwanza. Kwa nini umemuinterrupt ndio kosa, sio umemuinterrupt kwenye nini? Kwa nini umemuinterrupt? Kwa nini muingilie? So wewe ukitaka kujitetea kuwa jamani nimemuingilia, kwa nini umuingilie? Mpaka baadaye ikija kueleweka kuwa ulimuingilia kwenye jambo sahihi, kwanza ushakaa jela miezi 6. Kwa hiyo swala lako la pili ni lipo kwenye in general ya dunia inavyomtengeneza binadamu.
In general. Akaja kwa upande wako.
Sisi jinsi ambavyo hii sasa inabidi tuongeze sasa kikao cha wanaume.
Okay.
Hiki ni kikao cha wanaume. Jinsi ambavyo tumeumbwa sisi, maisha yetu ni hatutakiwi kutia huruma. Sisi tumekuwa katika mazingira ya anapolia dada anatakiwa abembelezwe na aulizwe nini tatizo. Anapolia kaka anatakiwa aambiwe jikaze.
Sio kama mwanamke.
Tumetoka huko kwenye mazingira ambayo kitu ambacho anapewa mwanamke na anachopewa mwanaume katika misingi ya kijamii, katika misingi ya malezi havitakiwi kufanana. Hii tumekuwa nayo na mpaka sasa imekuwa ni tabia ya dunia ambayo tayari ishakubalika, hatuwezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo mimi muda huu sitaki kukaa hapa kuanza kuzungumza kwa nini sisi tunakuwa victim. Kwa sababu hilo ni swali ambalo tungetakiwa tujiulize siku ya kwanza kabisa tuliofanywa victim.
Sahihi.
Mimi nipo hapa kukwambia kuwa tunapaswa sisi kama wanaume tuamini kuwa nafasi yetu sisi hairuhusu kudeka, inaruhusu kujitetea, inaruhusu kutojionea huruma, inaruhusu kutohisi kuwa hapa naonewa. Chochote ambacho kinakutokea unatakiwa kabiliana nacho. Kama watu wanataka ku play victim kwako, unatakiwa waoneshe kuwa yes, hii ndio nafasi yangu ambayo jinsia yangu imenituma niwe. Sitaki kujutia chochote. Pambana kwenye nafasi yako. Kama unalaumiwa kwenye chochote, kama wewe unaonekana ni sababu ya kila tatizo dunia hii, unatakiwa utafute namna nzuri ya kutatua hilo. Sio kulalamika, sio kukasirika. Ni swala mentality tu.
Tukirudi katika mada ya kwanza, naomba tufungie kwa sababu nilikukatisha.
Kitu kimoja ambacho naweza nikafunga cha msingi kabisa ni si kuhusu cheating.
Yeah.
Cheating sio nzuri. Kwa hiyo tunasalitiana. Kama kuna siku moja nilishawahi kumwambia mtu mmoja kuwa upo nyumbani kwako, anakuja mpenzi wako, alafu mpenzi wako muda mwingi huwa anachati kwa siri na mtu mwingine wa nje. Kwa nini asiende kwa huyo wa nje akachati naye, akaongea naye katika namna ya amani?
Yaani kwa nini abaki kwako huko anaongea na mtu mwingine?
Yaani, lakini pia huyo huyo mtu ambaye alikuja kwako akienda kwa huyo mtu wa nje atachati na wewe pia kwa siri. Kwa nini usirudi kwangu tu tukaongea kwa amani? Chiti sio nzuri, ndio kitu cha msingi ambacho tunaweza tukashauri watu wote ambao wanatusikiliza kupitia Molito Brand, tusimame njia kuu kama nilivyosimama mimi na mpenzi wangu mmoja.
Mbona mwangalia hivyo Kasese?
Moja
Kaisari, ngoja kwanza.
Ngoja kabla hujaongea. Chochote ambacho unaulizwa kuhusu mimi usiutumie urafiki wetu vibaya.
Kuna namna nyinyi mnajiona vizuri sana. Kwa nini aliposema kwamba wote wawe na mpenzi mmoja kama yeye, kuna jicho umemwangalia, unataka kutuambia nini?
nataka kumwambia Kasese kuwa wewe wakati unaanza interview hapo umesema hii ni Kaisese, na Kasese hapa sasa hivi amesema kwamba chochote ninachotaka kuzungumza kuhusu yeye nisiutumie urafiki wetu vibaya.
Yeah.
Kimsingi Kasese hapa anawaambia watu kuwa kama mimi nina mpenzi mmoja, Kaisari naye ana mmoja, kwa sababu ndo urafiki wetu hatutumii vibaya hivyo. Sababu sijataka kuamini ndo tutumia vibaya. Kwa hiyo tukirudi kwenye hiyo mada ya cheating, usaliti sio kitu kizuri actually, sio kitu kizuri. Sio tu kwenye mapenzi, kwenye kitu chochote, hata kumsaliti rafiki yako kwenye jambo lolote, hasa hela na nini na nini, anything, sio kitu kizuri. Lakini inapotokea unataka kusaliti, basi hakikisha unasaliti kwa namna mbili. Namna ya kwanza, hakikisha ina usaliti wako unakuletea faida ambayo kimsingi kesho haikuletei majuto. Kimsingi tunagundua usaliti huo haupo, ndio maana utagundua kauli yangu ninakukataza.
Wewe tetea jambo lako, wewe unataka kutetea jambo lako. Unaelewa?
Kwamba
Usaliti sio mzuri.
Imeisha.
Inatakiwa ishie hapo hapo.
Mimi nimezungu.
Ukiuelezea uzuri wake unatetea tabia yako. Umeelewa?
Pengine unataka kusaliti Kasese, lakini unataka kusaliti kwenye jambo ambalo ukiniletea mimi rafiki yako, ukaniletea na fakta ambazo hata mimi nitaziona sahihi, nitakuelewa. Hakikisha hizo fakta mimi nazielewa. Kaisari, 1 2 3 4 5 nimechiti kwa sababu hizi na hizi, lakini faida niliyoipata ni hii na hii na hii na hii. Nasubiri uniletee hizo faida.
Ambazo naamini zipo.
Wewe sasa msaliti.
Wewe ambaye unaelezea faida za upande wa pili wa usaliti ambao mimi nimesema haitakiwi ku,
Sijasema zipo, lakini siku utapozipata niletee, nitajitahidi kukuelewa mwanangu, ndio point yangu.
maanake pointi yake wewe unamuelewa? Pointi yake anamaanisha kuwa pia na nyie msisaliti kama ambavyo Kasese asaliti.
Na sio Kasese, nyie msaliti kama sisi ambavyo hatusaliti. Mbona kwenye Kaisese na urafiki wetu unaingia, lakini hapa kwenye kusaliti ananitoa.
Kuna
Ndio vizuri. Kuna namna gani? Hatusaliti na tupo hapa kwa ajili ya kuwaambia vijana kuwa na dunia nzima kwa ujumla kuwa usaliti kama mapenzi yanaisha, ondoka, usitafute mpenzi mpya katikati ya mapenzi yako. Sijui unanielewa vizuri?
kabisa
Yaani ukiwa kwenye mahusiano ya mapenzi, ukijiona mapenzi haya sasa hakuna kipya unachokipata kwenye hayo mapenzi, usitafute mpenzi mpya ukiwa katikati ya mapenzi yako. Ondoka kwanza kwenye mapenzi yako ya awali, afu nenda katafute mpenzi mpya, kwa sababu kumpata mfariji ukiwa katikati ya mahusiano ambayo huyu uliye naye anaamini yeye ndo mfariji mwenyewe ni kumuumiza. Sasa kuumizana kibinadamu haitakiwi. Usimuumize mwenzako, kwa sababu muda ambao mtu yuko kwenye mahusiano na yeye mapenzi, anaamini kila tatizo lako yeye ndo solver, yeye ndo mtatuzi. Mbaya sana wewe ukiwa unaishi ukamtafuta mtatuzi mwingine, kumbe mtatuzi ambaye anaamini kakamilika kwenye kila kitu yupo ndani. Kwa hiyo muache kwanza mtatuzi huyu kwa kumuonesha kuwa vitu ninavyokabiliana navyo sasa hivi wewe haufiki kwenye kuvitatua.
au
Kumbe kimsingi sio afiki kwenye kuvitatua, kimsingi ni mapenzi yake na wewe yameisha. Sasa unamtafuta mtatuzi mpya, huenda akakuelewa kwenye hili kuliko kumleta huyu mtatuzi mpya katikati ya mtatuzi wa zamani.
Mimi sina la ziada, nadhani mmewasikia Kaisese, na kuna muda nikawachia kwanza ukumbi waweze kupasuana wenyewe kwa wenyewe. Nimeshazoea kwamba jamaa hata siku moja wa hivi kwenye chombo kimoja wanajuana kwa vitu vingi. Leo nikisema nianzishe bato, hichi kipindi kinakuwa hakishi. Mpaka wakati mwingine tena, naitwa Hussein Molito, nilikuwa na Azizi Kasese na Kaisar Ali, kwa mmoja wao waite Kaisese. Mpaka wakati mwingine.
Hapo ndo.